Kule wametoka moja imetufunga sawa, tumekubali, lakini sasa pale ndo machinjioni kwetu, wewe mwenyewe unalijua hilo mwandishi, kwamba pale hatoki mtu yoyote. Kwa Yanga ajue kabisa tatu achukui tena, tatu ni za kwetu na ubingwa ni wa kwetu. Yaani pale tulipokaa juu ndo mwanzo mwisho, hatushuki tena. Yaani wajue kabisa hilo Yanga kabisa.
Pengine labda matokeo yale ambayo wameyapata michezo miwili mfululizo inaweza kuwa pia ndio sababu, ama wabadilishe mazingira wawafuate watani zenu nyie.
Sio kwamba sababu ni hiyo, ila wale maamuzi ya kwao wameamua kutokana wamejua kabisa kile kiwanja ni machinjio. Kwa akili yao nao wanafuata kama ya kwetu sisi, wanatugeza sisi Yanga. Kwa kifupi ni hicho mwandishi.
Kilichohamisha Yanga, kwanza Yanga sio kwa matakwa ya viongozi, mashabiki. Mashabiki ndo wanatoa maelekezo kuwa mchezeshe fulani, tuame uwanja, uwanja una matatizo. Tatizo sio la uwanja, tatizo la formula kuanzia kwenye management ya Yanga wenyewe, kuangalia kocha Gamondi na mfumo wake alioingia nao mwaka huu na mwaka jana tofauti. Kwa hiyo kinachowaharibu Yanga mifumo kwanza ya Gamondi. Ukija kuangalia katika michezo anayocheza Gamondi kwa sasa hivi, mwaka jana alikuwa anatumia viungo washambuliaji, akiwepo Aziz Ki alikuwa ana nani sana, anamtegemea sana, na mtu akiwepo Mudathiri, unaona bwana. Sasa hivi mfumo wa mwaka huu wamejaribu kuingiza masteka wawili, wamemuingiza Dube, wamemuingiza yule Baleke, lakini wanachokifanya wale watu hakuna. Kwa hiyo pale hata sitofahamu wenyewe wanaona sitofahamu, hawajui kitu gani kinachowasaliti. Lakini kinachowasaliti ile mifumo Gamondi amebadilisha. Gamondi angetembea na mifumo ile ile mwaka jana kuchezesha washambuliaji, viungo washambuliaji. Sasa hivi amejaribu kuingiza masteka wawili wale, hamna anachokifanya. Kwa hiyo solution sio uwanja, solution ni uchezaji wao uwanjani. Hata ukija kuangalia Mudathiri uchezaji wake wa mwaka jana atembei kama anavyotembea. Majukumu mengi wamewapa sana masteka, na pale Aziz Ki aendi mbele, anasimama chini. Hasa anaposimama chini kule mipira inafika, lakini wale akina Dube hakuna wanachokifanya chochote.
Bwana, na hii taarifa Young Africans wanataka kumuondosha Gamondi zimekuwa zinasambaa sana mtandao. Unafikiri ni kitu sahihi kama itatokea hivyo? Kama itatokea hivyo.
Na mimi nawaambia Yanga, kama wananisikia wanisikie, wakitaka kumuondosha Gamondi watasababisha matatizo makubwa sana, kwa sababu mwalimu anayekuja yeyote anakuja na mifumo yake. Gamondi wamuache kwa wakati huu. Gamondi hana tatizo lolote. Tatizo inawezekana limejificha kwa wenyewe. Hata kuhama uwanja inawezekana kwa maslahi ya watu vile vile viongozi wa Yanga. Sio kama kuhama uwanja eti ndio itakuwa solution. Wanaweza kaenda pale Mwenge ukakutana na Zama vile vile iko pale pale. Kwa hiyo kuhama uwanja sio solution, na Gamondi kumfukuza sio solution. Kwanza wakimfukuza Gamondi watakuwa wamekosea sana. Wataijenga timu upya. Kocha atakayekuja atakuja na mipango yake. Kwa hiyo itakuwa ugonjwa bado unaendelea huko pale pale.